Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya stori kubwa ambayo ina trendi katika masuala ya michezo ni kuhusiana na ishu inayomkabili mchezaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison, raia wa Ghana, ambapo tuliweza kumshuhudia mchezaji huyu aliweza kujiunga na klabu ya soka ya Simba mnamo katika dirisha kubwa la usajili. Sasa story iliyopo ni kuhusiana na ishu ya mchezaji huyu kuvunjiwa mkataba na klabu ya soka ya Simba. Unavyoambiwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison tumethibitisha kupitia kwa moja ya viongozi wa klabu ya soka ya Simba Kasim Dewji, ambapo mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Kasim Dewji amefunguka sababu za kwa nini Morrison achezi na huenda asionekane nje miezi 6. Morrison hawezi kucheza wala kukimbia, anafanya mazoezi mepesi tu na ana matatizo ya heni ya ngiri ambayo tunaangalia uwezekano wa kumfanyia matibabu ila ikishindikana atafanyiwa upasuaji ambao utamlazimu kukaa nje ya uwanja kwa miezi 6. Hayo ni maneno ya moja ya wajumbe wa bodi ya klabu ya soka Simba Kasim Dewji. Sasa ikumbukwe, huenda tunakumbuka mchezaji anaofahamika kwa jina la Gerson Fraga aliweza kupata majeraha na baada ya hapo akavunjiwa mkataba na klabu ya soka ya Simba. Sasa kwa upande wa Bernard Morrison naye huenda tukamshuhudia Simba wakimvunjia mkataba kutokana na ishu ya kukaa nje ya uwanja kwa muda mrefu, kwa sababu ukiangalia kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sasa kina wachezaji 11 wa kigeni na inatakiwa kuwa na wachezaji 10, ambapo tunaona kuna mchezaji Pascal Wawa, kuna Luis Jose Miquissone wa pili, kuna Clatous Chama wa tatu, huyu ni raia wa Zambia, kuna Joash Onyango raia wa Kenya, huyu wa nne, kuna Meddie Kagere raia wa Rwanda wa tano huyu, na wa sita ni Larry Bwalya kutokea Zambia, na kuna Chris Mugalu wa saba kutokea Kongo, kuna Francis Kachikata kutokea Kenya wa nane huyu, na kuna Bernard Morrison mwenyewe wa tisa kutokea Ghana, kuna Tadeo Lwanga wa 10 kutokea Uganda, bila kumsahau Perfect Chikwende mchezaji mpya aliyeingizwa katika dirisha dogo la usajili, huyu anatokea katika nchi ya Zimbabwe. Sasa kutokana na ishu ya Simba kuwa na wachezaji wengi, sasa huenda Bernard Morrison akavunjiwa mkataba katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ukiangalia mchezaji achezi, mchezaji haitumiki klabu ya soka ya Simba. Sasa huenda akapunguzwa na wachezaji wengine wakaendelea kutumika. Ikumbukwe tunamkumbuka Gerson Fraga ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa katika kiwango kizuri akiwa na klabu ya soka ya Simba, lakini baada ya kupata majeraha tukaona klabu ya soka ya Simba wakaweza kuvunja mkataba na mchezaji huyo na nafasi yake ikachukuliwa na Tadeo Lwanga. Ndio maana tunaona Tadeo Lwanga ameweza kupewa jezi namba 4. Vile vile kuna habari Msimbazi zinasema huenda Perfect Chikwende akapewa jezi namba 3 ambayo jezi hiyo anaivaa mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison, huenda naye akavunjiwa mkataba na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na ukiangalia Morrison vile vile hachezi kwa sasa kutokana na kesi zinazomkabili. Tunaona Morrison ameweza kufunguliwa mashtaka na mahakama usuluhishi ya michezo CAS na hataruhusiwa kucheza mpaka pale kesi yake itakaposikilizwa. Kwa hiyo tunaona huenda hii ikawa ni advantage kubwa kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu kuna taarifa zinasema kwamba mchezaji huyu anaumwa ngiri, kwa hiyo atafanyia upasuaji na itamlazimu kukaa miezi 6 nje ya uwanja. Sasa ikitokea hivyo Simba lazima watamvunjia mkataba na kupisha watu wengine kama walivyofanya kwa Gerson Fraga Vieira. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, je, Bernard Morrison ana umuhimu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi ama avunjiwe mkataba apishe viungo wengine? Kwa sababu tumemshuhudia Perfect Chikwende ni ingizo jipya katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na Simba kwa sasa wanaenda kwenye vita kubwa ya klabu bingwa barani Afrika wakiwa wamepangwa kundi A na timu ya Al Ahly ya kule Misri, bila kusahau El Merreikh ya Sudan na AS Vita ya Kongo. Wanahitaji kuwa na jeshi kamili, jeshi ambalo litakuwa likipambana mwanzo mwisho. Sasa kama Morrison ndio hivyo tunaona kwa upande wa Kasu amemfungia vile vile, kuna taarifa zinasema atafanyia upasuaji wa henia ama ngiri. Sasa Morrison huenda akavunjiwa mkataba. Tuambie kwa upande wako wewe, je, Morrison anastahili kuendelea kuchezea Simba ama aondoke tu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kuapisha wachezaji wengine? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Ndio tu ni usubscribe, usiache kucomment, kulike na kushare video hii, na utuambie unaikubali Simba kwa asilimia ngapi. Asante, bye bye.